Na mtazamaji, ni wazi ya kwamba usiweze kucheza na kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mtazamaji, ningependa niweze kukufahamisha kuhusiana na kipande cha video ambacho kimeweza kusambazwa katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii siku ya leo, ikidaiwa kwamba kipande hicho cha video ni kipande ambacho kimeweza kuonyesha baadhi ya mikahawa ya Mheshimiwa Jalas katika eneo bunge la Lang'ata kutopata wateja kama ilivyokuwa hapo mbeleni, hii ikidhihirisha na kuweka wazi ya kwamba wafuasi wa mrengo wa Azimio la Umoja hawana imani tena na Mheshimiwa Jalas kutokana na usaliti anaoendelea kuonyesha, hasa kukutana na Mheshimiwa Rais William Ruto kinyume na matarajio yake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, natumai yote tunafahamu ya kwamba siku chache ama miezi michache iliyoweza kupita, mrengo wa Azimio la Umoja unaoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, hasa kutoka katika chama cha Orange Democratic Movement, kiliweza kutimua baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wakionyesha usaliti katika mrengo huo wa Azimio la Umoja. Na Jalas ni baadhi ya viongozi ambao waliweza kutolewa katika chama cha Orange Democratic Movement. Mtazamaji, mapema leo hii kuna picha ambazo zimeweza kusambazwa zikidaiwa ya kwamba Mheshimiwa Jalas ameweza kupoteza wafuasi wake katika mkahawa uliokuwa umeweza kuaminika kuwa mkahawa bora katika eneo bunge la Lang'ata, hii ikidhihirisha madhara ambayo Mheshimiwa Jalas anayopata baada ya kutoka katika chama kilichoweza kumsaidia kupata ushindi wa kuwa MP katika eneo bunge la Lang'ata. Kuhusiana na jambo hili la Mheshimiwa Jalas kuanza kupoteza umaarufu baada ya kutoka chama cha Orange Democratic Movement.